Mtazamaji wa The Third TV, once again karibu tena, na as you can see bana, tuko na Mr. Wabogojo hapa kwa wale ambao tunamfahamu, lakini na kama wewe humfahamu basi tutakuja kumsikia hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Wabogojo.
Wabogojo.
Yeah, Wabogojo. Jina hilo la kwenye stage.
Mwambie tu mganga.
Oh, la sanaa. Kiuganda.
Wabogojo aka mganga.
Wabogojo.
Mganga? Ni mganga wewe?
Huyu anachomekea bwana.
Yale mambo anayofanya jukwani unaona wewe unaweza fanya mtu wa kawaida.
Okay, kabla tujaenda hata mbali, tuanzie hapo hapo kwenye sanaa yako ya ni sarakasi sana sana.
Ya, hii ni sarakasi.
Okay.
Ya, ni type of sarakasi acrobat.
Hivi akrobati.
Ni acrobatics. Yeah.
Hivi ulianzaga kufanya wapi watu wakakujua sana ile?
Watu kunijua sana kwenye nyimbo ya Kikulacho.
Nataka kujua pia Mr. Nice. Ulimwona wapi huyu bwana mpaka ukaamua kumweka kwenye video yako mara ya kwanza?
Unajua mimi ni mfumbuzi. Alafu napenda kucheza na nyakati. Unajua nikijaribu kuangalia mimi siwezi kufanya kitu anachofanya bwana mkubwa.
Yeah.
Tembea tembea zangu nini, nikaenda kwenye show moja hivi, naona jamaa hii we
Anajikunja.
Ilikuwa sijui ni Misi Upanga ile pale.
Misi Upanga.
Mwaka gani hiyo?
Salenda pale, Salenda. Yeah. 2003 sijui 2002.
2003, no, 2002 tena 2001, 2002.
Yeah.
Wakati huo ulikuwa na umri gani ndugu yangu?
Muda kidogo.
Ulikuwa mdogo mdogo, lakini kamekula unga vya kamesha tafuna tafuna sana chumvi.
Sikumbuki. Yeah.
Na sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi na miaka kama 42 43 hivi.
Ah, okay. Kidogo kilomita zinataka kuanza kusoma.
Ya, kilomita mi bado kabisa nakataa.
Trekta imechoka hiyo.
Bado. Ila kwa mwanaume miaka 42 bado.
Mi bado kabisa. Bado ya.
So nikamuona pale, nikaona tukawa marafiki kwanza. Nikamwambia ndugu yangu, hebu sijui hata ukiniuliza nilipata wapi idea kwamba lazima awe kwenye video, kwa kweli siwezi kujua. Sasa tukawa tukienda kwenye show namchukua nini, nikamwambia sasa kwenye video ukosi. Na unajua kiukweli akaibeba video, akaitendea haki kabisa. Na kuanzia pale mimi mtu nimezunguka naye Ulaya yote unayojua, kila mahali. So ni mwanangu sana, tofauti na hata wacheza show wengine. Naweza sema mtu ambaye naweza kuringia kwamba alitoka mkononi kwangu na ringa kwa sababu amepata maendeleo na anajivunia maendeleo kupitia, yani na mimi nimehusika kwenye maendeleo yake. Ni huyu bwana. Si wazi kuzungumzia wengine vibaya, lakini huyu naweza sema naweza mzungumzia. Yeah, ndio maana unaona popote nilipo, yeah, popote nilipo kama yupo na make sure kwamba niko naye. Yes, yeah.
Tukirudi kwako Mr. Wabogojo. Kuna kipindi tuliona kama hauishi hapa Tanzania. Tulikuwa tunaona Instagram tu picha zako, videos unapost ukiwa nje ya nchi. Ulienda kufanya kazi, kusoma au ulienda tu kutembea?
Mimi nilienda kufanya kazi bwana.
Sasa mtu wa miaka 42 anaenda kusoma nini?
Wapo watu wanasoma vyuo vikuu.
Anasoma nini?
Bwana mimi nilienda kufanya kazi bwana.
Elimu ya watu wazima.
Nilienda kufanya kazi.
Ilikuwa ni nchi gani?
Ya kwanza kabisa mimi nilianza kwenda Ujerumani.
Okay.
Ya, nilianza kwenda German, Italy, Austria, ya Switzerland, kote nilikuwa nafanya kazi ya.
Kote umefanya kazi. Ilikuwa ni kazi gani?
Hii ninayofanya ya sarakasi ya.
Na sarakasi. Unataka kusema kwamba kuna opportunity katika sarakasi kwa vijana wa sarakasi wachangamke?
Na wamechangamka. Mimi mwenyewe na wanafunzi wangu wengi sana ambao wananifuata na nawaelekeza jinsi ya kufanya, kwa sababu zamani watu walikuwa wanajua huu unachekesha tu watu.
Yeah.
Ya, lakini baada ya watu baadaye kuja kuona, mbona yule jamaa kwenye Kikulacho hayupo? Umeona, wananiona nakula baga huko. Umeona, akaona da bwana, kumbe hii ni kazi. Kwa hiyo wakawa wananitafuta na mimi nawapa maelekezo, nawapeleka sehemu ambapo mimi nimetokea, wanafanya mazoezi, wanasafiri.
Sasa hii unavyojikunja hii, hivi amnaga maumivu yote unayopata?
Hamna maumivu. Yeah, hamna maumivu.
Ulijigundua gundua vipi kwamba wewe una uwezo wa kufanya kitu ambacho unakifanya?
Mimi kusema kweli sikumbuki, kwa sababu hata bibi yangu aliniambia wakati niko mdogo, sijui na miaka miwili mitatu, nilikuwa nikisikia mziki tu nacheza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tokea pale mimi nikawa naendelea kufanya, yani kuendelea kufanya hizi sarakasi ya.
Yeah. Sasa hivi umerudi Bongo.
Ya, nipo nirudi kipindi kile cha corona, lakini nipo huwa natoka alafu narudi tena, natoka narudi.
Sasa wewe ni resident wa wapi?
Mimi ni wa Tanzania.
Resident wa Tanzania.
Ni hapa Tanzania hapa hapa ya.
Au kwa huko uaga tu una work permit and then unarudi Bongo.
Ya, kule inakuwa na work permit, alafu ile inakuwa ni skills blue card wanaita wenyewe, ambayo una uwezo wa kuita na familia yako unaishi nayo.
Oh.
Yeah.
Sasa kwani wewe hujapenda kwenda kuishi huko moja kwa moja wakati tunaona vijana wengi wanatamanigi kwenda, yaani wengine wanatakaga hata kuzamia. Kwa nini wewe hujapata ile hamu ya kutaka kwenda kuishi huko huko?
Hamu ipo, lakini unajua mimi tayari niko na familia, na ukiamua kwenda kuishi kule moja kwa moja ujue kwamba labda unaweza ukakaa hata mwaka au miaka miwili bila kuona familia yako. Unajua kuna wengine wanajilipua ya, lakini mimi napenda niende zaidi vizuri na niwe narudi, kwa sababu na imani bado na nguvu na uwezo wa kufanya kitu ambacho kitanipeleka kule.
Yeah. Kwa hiyo umeoa, una watoto hapa?
Ya, nimeona na watoto pia.
Umeoa ukiwa hapa ama ulivyoondokaga ndio ukarudi ukaoa?
Mke wangu nilikutana naye kule, ni Mtanzania Msukuma, alafu nikarudi hapa nikamuoa hapa mwezi wa 3 tarehe 10 2017.
Upendi kabisa wazungu?
Sijabahatika naweza nikasema.
Sasa wewe umeenda Ulaya na umekaa huko hujabahatika vipi?
Sijabahatika kweli kabisa, yani sijabahatika, yani kabisa.
Ulijaribu kurusha kete?
Sikumbuki. Yani mimi sijabahatika tu kusema kweli, maana nikajichukulia Msukuma wangu mwenyewe na kula ugali wa mtama hata.
Sema kweli, sio labda sio test yako.
Hapana, yani unajua Mwenyezi Mungu anakukutanisha na yule mtu ambaye wewe unampenda.
Okay.
Ya, nilikutana naye kwa sababu unajua mpaka unafika umri wa miaka kama 30 hivi unakuwa umekutana na watu wengi sana.
Yeah.
Lakini unakuja kukutana na mtu ambaye unashangaa asubuhi anakuamsha, bwana kuna chakula hapa nishakuandalia. Umeona? Mnapiga stories zinaendana. Unaona kabisa mbona huyu mtu kama vile ni anaweza akawa mtu wangu kabisa, kwamba mnaongea, unakuwa na hamu ya kumwambia kitu ya.
Lugha moja.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nisimuoe?
Okay. Kwa hiyo hapa Bongo una darasa la dancing.
Yeah. Hapa Bongo tuna sehemu yetu ya mazoezi. Mimi mwenyewe binafsi bado sijafungua darasa la dancing la easy acrobatic, lakini tuna sehemu yetu ambayo mimi pia kuna watu ambao wanakuja na wafundisha.
Kwa hiyo kama mtu akitaka kuja anafanyaje ili akupate ili umfundishe?
Ananitafuta Instagram, anani DM pale Wabogojo Ford, akini DM pale, mimi namsikiliza shida yake, basi namuelekeza mazoezini, namfundisha.
Neno la mwisho kwa shabiki yako ambaye anakutazama.
Mimi nasema kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio.
Ya, mimi nipo na kikubwa ambacho nachotaka kuambia kwamba ukitaka mafanikio heshimu wazazi wako.
Nasi.
Kama wapo wapende sasa hivi, wanunulie hata kanga, wanunulie chochote ambacho una uwezo nacho, kwa sababu siku wakiondoka utajuta, yani utajuta, utakuwa unajuta kweli kweli, yani kweli kabisa.
Ndio. Utalia sana.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.